Maabara za madini ni kiungo muhimu katika kuhakikisha tafiti za madini zinakamilika na taarifa zake ni sahihi na za uhakika ili kufanya maamuzi sahihi hasa katika uwekezaji katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya madini. Ni kutokana na umuhimu huo katika kukamilisha tafiti za madini, maabara ya GST iliyopo ambayo ilianzishwa mwaka 1926, mwaka mmoja tu baada ya kuanzishwa kwa GST, serikali imeamua kutekeleza mradi wa ujenzi wa maabara ya kisasa hapa Kizota ili kutatua changamoto mbalimbali za maabara iliyopo ikiwemo kwanza uchakavu wa baadhi ya miundombinu katika jengo lile, na miundombinu ya jengo ukiitazama ni kwamba ilijengwa mwaka 1926, kwa muda uliokwenda mpaka sasa takriban miaka 100. Tunahitaji kabisa kwenda na teknolojia, lakini vile vile tunahitaji kuyapokea mabadiliko ambayo yameshatokea katika tasnia ya uchunguzi wa sampuli za madini. Mheshimiwa Waziri, michakato yote ya ununuzi imefanyika kwa kuzingatia sheria ya ununuzi na kanuni zake, ambapo mkandarasi ambaye ni Dinotoklasa Real Hope Tanzania Limited alipatikana na kuingia mkataba na serikali kupitia GST kutekeleza ujenzi wa jengo hili la maabara kwa gharama ya shilingi bilioni 14.3. Hii ni gharama inayohusisha na ongezeko la thamani, yani VAT. Mradi huu tunatarajia kwamba utatekelezwa ndani ya siku 690 na mshauri elekezi katika ujenzi wa maabara hii ni kampuni ya Turnkey Architects Tanzania Limited. Mheshimiwa Waziri, kama nilivyotoka kusema hapo awali, maabara itakayojengwa katika eneo hili la Kizota itakuwa na ukubwa wa mita za mraba 8258.3, ukubwa ambao inaifanya kuwa maabara ya kwanza ya uchunguzi wa sampuli za madini kwa ukubwa wa Afrika Mashariki na Kati.